Wasafi Iftar ambayo ndio imetuleta hapa Super Dome Masaki.
Tumepokea vizuri, nashukuru. Mdogo wetu katualika, sawa bwana, katuheshimisha watu wengi sana.
Dani.
Tofauti na watu Fudenke wanaalika watu wao.
Ndio.
Hii tumealikwa watu wote. Yoyote Muislamu aje.
Dani, sogea pembeni basi.
Kwanza hiyo ni faraja kubwa, fursa kubwa katupa mdogo wetu Simba. Kwanza cha kushukuru makofi. Makofi. Hakuna mtu aliyofanya hivi. Wapo wengi lakini moyo. Hatusemei watu, moyo. Unajua kutoa ni moyo. Unaweza ukawa nacho lakini moyo. Lakini mdogo wangu kaamua watu wafurahi, watu tujumuike. Basi hatuna la kuongea sana. Lakini watu wachukue mfano kwa mdogo wetu. Wasio na vikorosho wanaitana wenyewe kwa wenyewe. Yoyote ukishaamua kufuturisha mwite. Wote Waislamu, awe Mkristo mwite. Hii ndio faraja, fursa. Kwa hiyo mdogo wangu lazima milango ya baraka ifunguke. Ndio maana Diamond hakuna anomfikia. Ni yeye peke yake mwanamuziki mwenye hela wa kwanza namba moja. Yoyote ajitokeze. Naongea mimi influencer, hakuna.
Kumekuwa na mtazamo na hasa kwa mtoto wa mama Kizimkazi Dotto Magari kwamba aina ya kazi unayofanya kwenye jamii yetu, wako watu wanajiona ni watakatifu zaidi, na aina ya watoto wa mama Kizimkazi ni kama wanaonekana watu wa mtaani hivi. Hizi taarifa huwa zinakufikia na huwa unazipokea kwa hao watu?
Ni changamoto ya kimaisha. Sawa, hiyo ni changamoto. Hakuna mtu yoyote alofanikiwa hajapitia ya maisha. Sawa. Lakini watu lazima washtuke maisha yangu kwa sababu ni mwaka jana nilikuwa nakaa chini ya mwembe, lakini leo nalindwa.
Ndani.
Sawa.
Ndani.
Kwa hiyo lazima yachanganywe. Kwa hiyo mengi yataongeleka.
Yaani ndani kwenye red carpet.
Lakini mimi watu wachukue mfano, yani wasiwe na haraka na maisha. Nilikotokea mimi mpaka nilipofikia. Kwa hiyo haya maneno sio alikuwa anachukua vya watu, sio alikuwa anasinzia sigara bwege, wote tumepitia huko.
Red carpet utanikuta. Nani?
Sawa.
Ndio.
Mami hajafika, alinitafuta kaambia kwenye boda basi.
Kwa hiyo yote ni historia. Na maneno yao makali ndio yanazidi kutuongoza mbele. Kwa sababu watu lazima washangae, huyu mtu mbona anapigwa sana mawe? Ngoja tumchukue tumuokoe. Kwa hiyo maneno yao ni mazuri kwangu.
Mtoto wa mama Kizimkazi, wewe ni rafiki yangu. Mimi na wewe
Yaani wewe mimi naye damu zimeendana na kukubali kushinda watu wengine.
mimi na wewe tunafahamiana, na mimi nikitaka kuwa mkweli na
Juzi tu wenyewe umenisaidia benki, niliambiwa niangalie set statement, sijui kusoma. Wewe ndio kanisaidia set statement. Waangalia kuna huyu jamaa na miamala mingi, wakarudi nyumba.
kabisa na nitaka twende hapo hapo kwa sababu kuna namna watu wanakuchukulia poa, lakini ukisema na hapa ipo, watu wakienda benki mzigo pia upo.
Sawa sawa brother. Sawa sawa.
Hebu waambie watu yani waheshimu kazi unayoifanya inaleta maisha kiasi gani?
Jamani, kazi yangu ninayoifanya inaleta maisha makubwa na imenyoshea maisha na imenifanya nisio uoga na maisha. Kumsemea Mheshimiwa Rais ni kazi si ndogo. Na mimi ndo mwanaharakati wa kwanza niloanza na vijana wengine ndo mkaja nyuma. Kwa hiyo lazima tuheshimiane. Mnaona hata Kizimkazi nilipewa balozi, wengi walinuna vikorosho. Kwa nini anapewa huyo? Mimi ndo mwanaharakati mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi ndo niloanzisha kumsemea mheshimiwa. Akija kununua gari oksa oksa namsifia namtaja mheshimiwa Kizimkazi. Matokeo yake nikapewa balozi. Kwa hiyo ni haki yangu. Kwa hiyo hata wakisema haiwaingii, wanaonekana it makes sense knowledge. Na yote ni wasomi.
Bana, hii ni It Makes Sense Knowledge kutoka kwa mtoto wa mama Kizimkazi Dotto Magari ambaye tuko naye hapa.
Wasomi, yani wasomi. Mliniambia sababu nimeuza nao, nimekuja nao moja kwa sababu si kulikisha.
Ipo hapo.
Ipo hii moja tu mshahara wa mtu.
Bana, umeiona hiyo?
Wameiona hii, wameiona hii moja.
Waonyeshe hiyo waweze kuiona.
Hii moja tu mshahara wa mtu. Niliambiwa Dotto umefilisika.
Haya, mshahara huo.
Mshahara wa mtu.
Yenyewe ipo ipo kabisa.
Na maisha yangu haya ndo haya yanonifanya najulikana, napendwa na watu. Wewe unajifanya uko juu zaidi, endelea. Na ukiendelea kufeki maisha utazalilika, kuwa life. Namkubali sana brother, yuko hivi. Ana majungu na mtu. Si wenyewe wengine mnajifahamu na elimu dunia, waongo, wanafiki.
Bana,
Unaona hapa tumealikwa watu wote, hakuna ubaguzi. Ndio ujue Diamond ni mtu wa watu. Lakini watu Fudenke mkichagua watu, mwenye miguu ya kupinda akae nje. Mwenye miguu ya hivi akae nje, kichogo aingie. Acheni maisha hayo.
una neno lolote kwa wasomi?
Wasomi hai na kupendeni.
Hai.
Wasomi ndio mnanifanya nipendeze, nivae vizuri, mnanilipa mshahara.
Hai. Hai wasomi.
Bila nyie wasomi, bila mimi nisingekuwepo. Haya, Isa Tambu, zamu yako kichogo, una roho mbaya. Mpe brother hata 500,000. Acha roho mbaya, ndevu kaa Yuda. Leo uamini watu unaona hela zako za kichawi unashangaa. Hawa si mawe watu hawa. Shika mic ya Wasafi.
Bana Isa, karibu sana kwenye Wasafi Iftar.